Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya Nyakati wa Pili, tutasoma kuanzia mstari wa 14. Na katika hali hii ambayo tunaisoma hapa, wana wa Yuda walikuwa wamevamiwa na majeshi matatu. Wana wa Amoni wamevamiwa na wana wa Moabu, wamevamiwa na Wameuni. Majeshi matatu yameachiliwa kinyume na wao. Unajua ni jambo moja kuhendo vita moja. Lakini kuna vipindi katika maisha tunapita, tunakutana na vita vingi. Kazini vita, nyumbani vita, kanisani vita, mtaani vita, kwa ndugu vita, kwa marafiki vita. Kila mahali kuna vita. Haijalishi vinakuja vita kutoka wapi. Vilipimwa ikajulikana kabisa kwamba haviwezi kukuangamiza, ndipo vikaruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anazungumza baada ya hawa watu kuwavamia, alafu kwenye mstari wa 12 Yehoshafat amekuja mbele za Mungu, anasema kwa kweli mimi sijui cha kufanya dhidi ya hili jeshi kubwa lililoondoka kinyume na sisi. Alafu Yehoshafat akasema kwamba macho yetu yako juu yako. Na sasa kwa sababu macho yako yako juu ya Mungu, yako juu ya Mungu, subiri umsikie Mungu anachotaka aseme na maisha yako. Kwa sababu kumwangalia Mungu na kumwamini Mungu gharama yake ni kutulia. Gharama yake ni kutulia. Nisaidie kumwambia jirani yako, gharama yake ni kutulia. Yaani tulia tu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu sasa aseme kile ambacho ataenda kufanya katika maisha yako. Anasema mstari wa 14 sasa, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope. Limejirudia tena mara ya pili, kwa sababu tatizo kubwa la mtu, la mwanadamu ni kuogopa. Anafikwa na mambo, anaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaogopa, na una haki kuogopa. Anakuja mtu akukutoa kwenye nyumba, yuko hapo nje, hujalipa, alafu usiogope. Nani kasema sitaogopa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu ni hisia, hisia ya kawaida. Hofu ni hisia ya kawaida. Lakini hapo hapo kwenye hiyo hali ambayo inakutisha ndio Mungu anapoenda kuonekana. Ngoja nikupe incidents tatu ambazo zimewahi kutokea katika maisha yangu ya kuja kutolewa ndani, yani nimekuja kutolewa ndani ya nyumba. Alafu Mungu saa hiyo hiyo akaonekana. Alafu unajua saa zingine unajua ukirudi katika ubinadamu unamuuliza Mungu, ungeweza kuniepusha nisipate aibu hii, lakini ukaamua uje. Sasa kila mtu ameshajua pastor hajalipa, amekuja kutolewa, alafu ndo unalipa Mungu. Kwa nini hukufanya hii mapema? Bwana Yesu asifiwe. Kama na wewe una swali kama hilo, Bwana Yesu asifiwe, sikia neno la Bwana. Anasema njia zake sio zako, mawazo yake sio mawazo yako. Kama vile mbingu ilivyo juu kuliko nchi, kadhalika mawazo na njia zake ziko juu kuliko mawazo na njia zetu. Ya kwanza ilitokea Sinza. Hebu sema Sinza. Hapo nilikuwa kwenye nyumba ya kupanga ya mtu binafsi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tumepita muda mrefu kweli hatujalipa. Na sio kwamba eti pango la ile nyumba ilikuwa ni kubwa. Lakini sasa unajua kuna wakati tu, yani kuna wakati unapita yani mpaka unashindwa kuelewa what is going on. Alafu ukienda kuomba una uhakika kabisa Mungu amekusikia na unatoka kule na ahadi lukuki. Yani maandiko unayajua, unataja na unayasema bila kuyasoma. Lakini bado mwenye nyumba alikuja kunitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa bahati mbaya mimi nikawa nipo kanisani. Niko kanisani wakati huo nachunga kanisa ambalo liko kule Mabatini Shauri Moyo. Nimeenda kwenye huduma, nimetoka kwenye huduma hoi, nimerudi, nafika tu nyumbani ninaona mizigo iko nje. Kwanza nikafikiri ile mizigo ni mizigo ya kwangu. Alafu nilipoangalia vizuri nikagundua hii sio ya kwangu. Sasa kwa sababu tulikuwa wakazi wawili kwenye hiyo nyumba, nikasema inawezekana, inawezekana. Anyway, nikaenda. Unajua hamna cha inawezekana. Mlango wa mkazi wa kwanza hii uko huku, mlango wa nyumba yangu uko huku, na vyombo viko hapa. Kwa hiyo nikujitia tu moyo. Hebu sema nikujitia tu moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naelewa anachokuambia. Hebu mwambie jirani yako, pastor anaelewa anachokuambia. Sio kwamba nazungumza tu, nimepita.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa tulikuwa tunakaa na kaka mmoja anaitwa Humphrey Gweta, siku hizi yuko Dodoma. Kwa hiyo nimefika tu nyumbani, Humphrey akanifuata akaniambia, mchungaji, mwenye nyumba amekuja, hivyo vyombo unavyoona hapo nje ni mtu ambaye amelipa hii nyumba, anasema toa vya kwako, huyo aliyelipa aingize. Hebu mwambie jirani yako, yani hopeless situation. Kalipa na vyombo viko nje. Agizo la mwenye nyumba, toa vyombo nje, alafu yule aingize ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na akili ya kutosha ya kuto kumjibu. Nikamwambia tu niache. Bwana Yesu asifiwe. Nimejichokea na huduma, nimefika nyumbani vyombo viko nje, naambiwa kwamba toa vyombo nje. Unajua unaweza ukamwambia hivi, Mungu, mimi niliacha uhandisi kuja kukutumikia, alafu sasa natolewa kwenye nyumba hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vyote hivyo havikupita akilini. Nikaingia tu chumbani. Nilipoingia chumbani, kitanda changu mimi ni Zanzibar bed, ni kitanda kirefu, unaweza kaingia chini huko kuomba. Ni kirefu, ni kiko juu kweli kweli. Nikaenda nikapiga magoti pale kwenye kile kitanda, nikashika. Mimi sikuwa na maombi mengi. Mimi nikamuuliza tu Mungu, nini hii? Unajua unapobanwa acha maombi ya mbwembwe. Mungu uliyeinuka, uliyetukuka. Wakati unaendelea na uliyeinuka, uliyetukuka, shetani anakukata tu mitama. Yaani nenda straight to the point. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Acha kuzunguka zunguka. Huna muda wa kuzunguka zunguka. Acha kuandika insha, acha kuandika riwaya, acha kuandika tamthilia. Nenda moja kwa moja. Kwa sababu unajua kilichokupeleka. Alafu sasa Mungu Bwana, unajua kuna hali zile za kubana, Mungu anaongeaga haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila alichoongea, yani mimi namwambia Mungu nini hiki? Pale pale nikasikia jua halitakupiga mchana wala mwezi usiku. Nikaona huyu Mungu naye mambo ya jua na mwezi saizi kuna vyombo nje huko. Nikamwambia Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitaki nijue mambo ya jua litakupiga mchana na mwezi usiku. Alafu nakumbuka nilimwambia mpaka huo mstari uko wapi? 121 Zaburi mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu, unajua Mungu anatuelewa. Akarudia mara ya pili, jua halitakupiga mchana wala mwezi hautakupiga usiku. Yaani nakumbuka kama jana nilipiga kitanda hivi bufu. Nikamwambia Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, pastor anaelewa, sio kwamba naye hapiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kwamba hatugombezani mimi na Mungu. Kuna wakati tunagombezana, sijui mwanadamu tunatoaga ujasiri wapi wa kumgombeza Mungu aliyekuumba. Alafu Mungu akarudia tena mara ya tatu kwa sauti ile ile ya upole, jua halitakupiga mchana wala mwezi nini usiku. Alafu taa ikawaka kichwani pa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema asante Mungu kwamba aseme sasa ulikuwa unafanya nini? Ye akaniacha tu nifunguke ndivyofahamu. Nikasema okay, nikitoa tu vyombo nje kwa sababu sina mahali pa kwenda, mwezi utanipiga usiku. Alafu kikikucha asubuhi jua litanipiga mchana. Nikiwa kule chumbani utafikiri nimevurugwa. Nikapaza sauti nikasema hatoki mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nikatoka kule chumbani nikakutana na Humphrey koridoni. Akajua kwamba huyu tayari kashavurugwa. Nikamwambia Humphrey, naomba waambie wanipashie tu moto chakula, naenda kuoga na kuja kula. Yamekuwaje? Nikamwambia kwamba hatoki mtu hapa. Nakumbuka mpaka leo kitu ambacho Humphrey alisema, akasema ameshasoma lile andiko, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia, pastor, hii nyumba ni ya Mchaga, atakuja kukutoa. Nikamwambia Humphrey, naomba uwaambie wanipashie chakula moto na kuja kula. Yaani Mungu alipozungumza nilipoelewa, ikamaliza kila kitu. Nikarudi ndani, nikaenda nikaoga, nikatoka, nikawa nakula. Nilipokuwa nakula nikasikia Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo nikasikia hodi, sauti ya mwenye nyumba. Hivi unafahamu kwamba unapodaiwa sauti anayekudai unaijua? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaijua vizuri. Akaingia, nakumbuka alikaa mkabala na mahali nilipokuwa nimekaa. Alafu akawa ameweka mikono hivi. Akasema, Pastor, nisamehe. Hapa maeneo haya nina nyumba nyingi sana. Sijui kwa nini wameleta hivi vyombo hapa kwako. Mimi sijampigia simu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, pastor, ukipata hela utanilipa tu. Nisamee kwa usumbufu uliotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kusema kweli, hebu sema kusema kweli, ndo alishakuja kunitoa. Lakini mimi sijui Mungu alifanya nini. Jua halitanipiga mchana wala mwezi hautanipiga nini usiku. Kwa hiyo mwambie jirani yako, pastor anaelewa. Kwa hiyo unajua Mungu anapokuambia usiogope, na napojua unapopita mahali pagumu alafu unaposikia neno usiogope, yaani naachaje kuogopa katika hali hii ninayoipitia? Naachaje kuogopa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingine nikiwa hapo hapo kwenye nyumba nayekaa Tabata, flats za NSSF, walikuja mpaka hapo nje. Walikuja mpaka hapo nje, ikagongwa kengele. Nilipochungulia kutoka dirisha la chumbani nikaona lori la NSSF liko pale. Na lile lori likija linakuja kukubeba wewe na vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Linakupeleka kule utakakotaka likupeleke. Kwa hiyo sio kwamba ni jambo ambalo nilikuwa naliona kwenye ulimwengu wa roho live, nilikuwa naliona. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni siku ya weekend, lakini hiyo siku ya weekend ilikuwa inaamkia Jumatatu yenye sikukuu. Sasa wakati nilipowaona nikauliza vile, nikamwambia Mungu, si ulisema kwamba tunalipa? Mungu akasema toka kawasikilize. Hivi unapata ujasiri wapi wa kwenda kumsikiliza mtu anayekudai? Ameshakudai, akakudai, akakudai, akakudai. Unapata wapi ujasiri? Lakini ikabidi tu nitoke kinyonge hivyo. Sasa utafanya, si ndio Mungu kasema? Hebu mwambie jirani yako, Mungu ndo kasema. Ndio nikatoka, nikaenda nikafungua ule mlango wa mbele, nikawakaribisha. Wakakataa kuingia. Wakasema, Pastor, tunaomba uje hapa nje. Jamani karibuni. Pastor njoo hapa nje. Sasa wakati nilipokuwa naenda kuwasikiliza, wakati natoka chumbani nikasikia ule mstari ambao alipewa Hezekia. Akaambiwa kwamba hawatarusha mshale katika mji huu. Kwa hiyo nikajua mimi sitatolewa katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipotoka tu nje wakasema, mchungaji, unataka kweli sisi tupate dhambi kukutoa wewe mtumishi wa Mungu kwenye hii nyumba? Embu lipa Bwana. Anasema kwamba na wakaniambia kwamba wiki linalokuja kuna sikukuu ziko hapo mwanzoni. Hebu jitahidi kabla hizo sikukuu zikiisha tu uje ulipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaja siku hiyo Jumapili kwenye ibada. Nilipokuja kwenye ibada, kuna mtu tu baada ya ibada akanifuata, akaniambia kwamba pastor, kuna jambo nataka niongee na wewe. Nikamwambia sawa, niambie ni jambo gani? Wakasema kwamba kuna jambo tunataka niongee na wewe. Nikamwambia ndio, niko hapa. Sema ngoja nimalize. Tukamalizana, yule mtu akaondoka, hatujaongea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipoondoka yule mtu hatujaongea Jumatatu, naendelea kuomba Jumanne. Semina ya Mwakasege inaendelea hapo Jangwani. Nilipoenda kwenye semina ya Mwakasege Jangwani, yule mtu akaja kwenye semina. Alafu akanikuta niko mahali ninaongea. Alikuta niko mahali naongea na mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Sostenes. Sasa asubuhi yake wakati naomba, niko sebuleni kwangu naomba, Mungu akaniambia kwamba atakayelipa deni ya hili nyumba ni fulani. Unajua kama unadaiwa shilingi 5,000, unaweza kaenda tu kwa fulani asema Bwana majeshi nipe 5,000. Lakini kama unadaiwa milioni 7, unaenda na neno la Bwana kwa mtu unadaiwa milioni 7, anasema ndo wale wale. Ndo wale wale. Nikasema Mungu, kukusikia nimekusikia, ila siwezi mimi nikaenda nikamwambia yule mtu. Kwanza ukimwangalia hafanani kama na hiyo hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama ni mtu wa mwisho, yaani alikuwa ni mtu wa mwisho kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu nikasema lakini huyu jamaa alitaka kuongea na mimi Jumamosi, Jumapili iliyopita. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa naongea na mchungaji akaniuliza tena, nikamwambia jamani, si ni kuhusu lile swala la nyumba? Akasema ndio. Nikasema wewe nenda alafu utanipigia simu. Sasa aliposema tu ndio, ndo ndani ujasiri ukapatikana. Akarudi zake kukata habari hiyo. Kesho yake alipofika ofisini akanipigia simu akaniambia kuna hiki na hiki na hiki na hiki kimetokea ofisini, kuna malimbikizo ya malipo yangu yalikuwa sijalipwa, nimelipwa, na ndani ya moyo wangu nimesikia nikupe milioni 7. Ndio kiwango kilichokuwa kinahitajika kwa ajili ya kulipa lile deni la pale. Nikamwambia kwamba wala usiniletee, nenda NSSF mtafute mzee fulani ambaye tunaabudu naye, zungumza naye, alafu atakupeleka idara ya uhasibu, alafu ukailipie. Hebu mwambie mchungaji, nani jirani yako, mwambie mchungaji anaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ya tatu nilitolewa kabisa nje ya nyumba. Hiyo ya tatu nilitolewa nje ya nyumba.
Yaani walikuja, unakumbuka siku ile pastor? Alafu sasa siku hiyo na mama mkwe akawepo. Hivi unafahamu nini maana kuaibishwa? Na mama mkwe yupo siku hiyo. Mama mkwe alikuwepo nyumbani. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaificha aibu yangu wapi mie? Nikakumbuka kwamba mtazameni Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza imani yenu, ambaye kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, akaidharau nini? Aibu. Kwa hilo andiko lisome, tumwambie jina yako lisome tu lisikupate. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kipindi nakumbuka wakati unakumbuka pastor alipokuja kunitoa kwenye nyumba, kulikuwa kuna semina kwa ndege na natafsiri. Iko semina kwa ndege na natafsiri. Wakaja. Yaani hata ukija nyumbani kwangu leo kuna ile friji kubwa ambayo tunatumia nyumbani waliivunja wakati wanaitoa. Yaani kwa sababu ilikuwa haipiti mlangoni mpaka uifungue milango, utoe milango ndio uitoe nje. Waliiforce tu kupita hivyo wakaivunja. Kwa hiyo bado kuna alama za ushuhuda ule. Hebu sema alama za ushuhuda ule. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wamekuja asubuhi saa 12. Watoto hawajaamka, mama mkwe hajaamka, wamekuja naona jeshi la mabouncer hapo nje. Naelewa, mwambie jirani yako pastor anaelewa. Yaani unaweza kaniona na uhubiri tu hapo ukasema huyu hajui mapito, na yajua. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na mtu mmoja wa NSSF, yule mtu wa NSSF akasema kama na mchungaji tumekuja kukutoa. Sasa huwezi kuleta jeuri kwenye nyumba ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia karibuni. Alafu nikamwomba ile kiongozi wa msafara, nikamwambia jamani, mimi kuna mahali naenda kutafsiri. Pamoja na kwamba mnanitoa, naomba kule chumbani kwangu kwanza msiingie, niende nikaoge, nibadili, niondoke, alafu mtatoa vitu nje. Wakasema sawa mchungaji, nenda, sisi tunaondoa vitu sehemu nyingine. Wakaanza kutoa vitu nje. Unajua ni maana kutolewa vitu kwenye nyumba, kwenye estate yenye magorofa 80, kila mtu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia aibu mpaka unaamua kusema aibu kufa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yani itakusaidia nini? Unasema tu aibu kufa tu, yani huna namna. Sasa nikiwa kule ndani nikamwambia Mungu ndo nafanya nini? Mungu akanipa niwapigie simu watu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja yuko NSSF, alikuwa anaabudu hapa. Mwingine naye yuko hapa hapa, na mwingine naye alikuwa anaabudu. Nikamwambia tu jamani natolewa. Basi nimwambia tu hivyo natolewa. Yaani vinatolewa nje vyombo. Alafu mimi nikaenda kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu hao watu watatu niliowapigia, mmoja kwanza akazuia. Mmoja huyo ambaye yuko NSSF akazungumza na estate manager. Estate manager alikuwa ni mtu ambaye amesomaga Mazengo, shule ambayo ilifundishwa na marehemu baba. Na huyo estate manager ambaye alisign nitolewe, nilikuwa namuibia maziwa ya mbuzi nyumbani nampelekea akiwa mwanafunzi. Nilikuwa namuibia mayai ya bata mzinga nyumbani nampelekea. Na huyo mtu wa NSSF akajua, akasema kweli mchungaji alikufanyia hivi na hivi na hivi wakati unasoma, leo unamfanyia hivi. Akasema bwana, naomba mwambie mchungaji anipigie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimetoka nikakuta miss call, nikampigia, nilipompigia akasema hebu mpigie bwana, mpigie estate manager. Nikampigia estate manager akasema kwamba mchungaji, sio kwamba nimekuonea, lakini hebu naomba uko tayari kulipa hicho kiwango ambacho tumewalipa watu ambao wanakuja kukutoa? Nikasema sawa, sina hiyo hela. Nikasema sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Maimbo mimi sijui alikuwa amechanganyikiwa au nini yeye. Pastor Maimbo akasema mimi najua tumnatoa vyombo ili tusafishe nyumba. Hatujawahi kusafisha hii nyumba toka tumehamia. Toeni tu vyombo si tusafishe nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa anasema tunajua tu mnatutoa ili tusafishe nyumba. Lakini kaka dada, vilitolewa, kila kitu kilitolewa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nimezungumza na estate manager akasema kwamba naomba huyo mtu ambaye ni kiongozi wa huo msafara na huyo kiongozi wa NSSF ambaye amekuja hapo, tunaomba uje nao ofisini. Kwa hiyo nikawa nimejiandaa kwa ajili ya kwenda kutafsiri, nikapita ofisini. Wakati sasa tunaelekea ofisini, yule mtu ambaye ni wa NSSF akaanza tukulia kama mtoto mdogo. Mimi sijui alikuwa analia nini. Kaanza tukulia tu kama mtoto mdogo kwenye gari. Bwana Yesu asifiwe. Kukata habari hiyo, ile deni lililipwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa ndo mwisho wa jaribu hilo. Yaani nimepitia hilo jaribu mara tatu. Mara ya kwanza vyombo nje, mara ya pili wakaja, mara ya tatu vilitolewa kabisa. Alafu baada ya hapo ndo nikafaulu. Wewe umeshafanya mara ngapi mpaka ufaulu kwenye hilo eneo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo yakitokea katika, kuna wakati mambo yanatokea, Mungu yupo na yanatokea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka nilipotoka kwenye kutafsiri, na mimi nilipoenda kwenye kutafsiri sikumwambia mtu yeyote nayepitia. Nikatafsiri kwa uaminifu mpaka jioni siku hiyo, nikarudi nikakuta nyumba imesafishwa vizuri, wamerudisha vitu ndani, vile vichafu vya kutupa vimetupwa, na kweli nyumba imepangwa, na kweli ilikuwa iko safi kuliko ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo najua. Kwa hiyo narudia tena kusema usiogope. Hebu mwambie jirani yako usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma pale, nataka sasa tumalize. Akasema sikieni Yuda, mstari wa 15, wote nanyi mkao Yerusalemu na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike, kwa sababu kuna vitu vitatokea vya kukufadhaisha na Mungu ameviruhusu. Hebu sema Mungu ameviruhusu. Anasema kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Bwana. Kumbuka siku zote katika yale uyapitiayo katika maisha, vita si vya kwako. Alafu ukiendelea kusoma hapo unaona Mungu anawaambia kwamba hamtahitaji kupigana. Simameni tu kwenye nafasi yenu, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza nini? Kimya. Na namna wao walivyosimama kwenye nafasi yao, walitanguliza watu watakaoimba, watakaomsifu Bwana na kumwimbia na kusema kwamba ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za nini? Ni za milele. Na wakati walipokuwa wanasifu, Mungu akatuma waviziao kinyume na hiyo changamoto iliyowaibukia. Shetani atakunyamazisha usisifu, maana anajua kwamba katika kusifu kwako Mungu ataachilia jawabu kinyume na changamoto ya kwako. Changamoto watu wa Mungu zipo, lakini vile vile Mungu naye nini? Yupo. Tukimaliza, sitafungua kwa sababu ya muda, lakini wewe utafungua, utaenda tuangalia Wafalme wa Pili sura ya 7. Kulikuwa na wakoma wanne. Wale wakoma wanne wakasema kwamba wakirudi mjini njaa itawaua. Wakibaki pale pale watakufa pia. Na suluhisho la pekee ambalo waliliona kwenda kwenye kambi ya Washami. Kambi ya Washami. Wakasema tukienda kwenye kambi ya Washami hamna kitu kikubwa zaidi ya kufa. Lakini walijua kwamba muujiza wanaohitaji upo kwenye kambi ya Washami. Unajua mahali ambapo suluhisho lako lilipo, unafahamu mahali jibu lilipo, unafahamu unachotakiwa kufanya ili jawabu litokee, lakini kinachotakiwa kufanyika ili jawabu litokee inakutisha. Usiogope. Unajua hofu inaweza ikaja, lakini usikubali kufanya kile ambacho hofu inakusukuma kufanya. Wale wakoma wanne wakaamua tu kuinuka na kuelekea kwenye kambi ya Washami. Walipoinuka na kuelekea kwenye kambi ya Washami, Mungu akasikizisha kishindo. Mungu akasikizisha kishindo. Unaweza ukafikiri kwamba huwezi kukabiliana na hiyo changamoto, lakini ukitoka kwa ujasiri kwenda kukabiliana na hiyo changamoto, kuna namna tu Mungu ataingilia kati. Sijui katika ibada ya leo nilikuwa nazungumza na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kimoja ninachojua, tunatakiwa tusiogope. Jambo lingine ambalo nalijua, tunatakiwa kusimama katika nafasi yetu, kufanya kile ambacho sisi tunapaswa kufanya. Jambo lingine ambalo nalijua, tusibaki hapo hapo, tusonge mbele. Mambo yatakuja kwenda kutokea mbele. Kwa nini? Kwa mbele. Na jambo lingine nalojua, usimlaumu Mungu, usimlalamikie. Wewe msifu na kumshukuru na utauona mkono wake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa ajili ya kile ambacho umesema na maisha yetu katika ibada ya leo. Asante kwa sababu umezungumza na mtu mmoja aliyekuja katika ibada ya leo na umemwambia yale anayopaswa kuyafanya ili kile ambacho kimemsibu saa hii kiweze kugeuka kwa ajili ya utukufu wako. Ninajua Mungu kwamba watu wako kuna vitu vigumu ambavyo wanakabiliana navyo. Ninaomba katika jina la Yesu aliye hai ukawape roho ya ujasiri, ukawape roho ya ushujaa ya kuweza kukabiliana na hiyo hali iliyo kinyume nao. Ninafahamu katika hiyo hali ngumu ya changamoto wanayokutana nayo kuna jawabu, kuna jibu, kuna mlango, kuna namna ambayo Mungu umeshaandaa ili kudhihirisha wokovu wako katika maisha yao. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, wanapotoka katika ibada ya leo na kuchukulia hatua kile walichokisikia, wakauone mkono wako kama ambavyo umesema kupitia neno lako siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na mtu mmoja aseme amen.
Mpe Yesu makofi wakati Pastor Maimbo anapokuja. Karibu Pastor.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.